Jana tarehe 31 Januari 2022 saa 12 kamili jioni nilipokea taarifa ya kujiuzulu kwa Naibu Spika Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, na yenyewe naomba niwasilishe kwenu kama ifuatavyo. Imeandikwa tarehe 31 Januari 2022, imeelekezwa kwa Nenelwa J. Mwihambi, Katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sanduku la posta 941 Dodoma. Inahusu taarifa ya kujiuzulu nafasi ya Naibu Spika. Tafadhali husika na kichwa cha habari hapo juu. Napenda kukufahamisha kwamba kufuatia nafasi ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa wazi, chama changu cha siasa, yaani Chama cha Mapinduzi, kimeniteua kugombea nafasi ya spika katika uchaguzi utakaofanyika tarehe 1 Februari mwaka 2022. Kwa hali hiyo, najiuzulu nafasi ya naibu spika wa Bunge kuanzia tarehe 31 Januari 2022. Hivyo nawasilisha kwako taarifa hii ya kujiuzulu ili kukidhi masharti ya ibara ya 149 ibara ndogo ya kwanza C na ibara ya 149 ibara ndogo ya pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imesainiwa na Dr. Tulia Ackson, mbunge, naibu spika, na nakala inakwenda kwa Daniel Geoffrey Chongolo, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Hata hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe ya uchaguzi na taratibu zote kuhusiana na uchaguzi wa naibu spika tutaleta kwenu waheshimiwa baadaye. Naomba kuwasilisha.
Asante.